Maliza pesa. Pesa zilisha.
Pesa. Maliza ile pesa yenye ulichangiwa.
Ai, pesa ilisha kitambo sana.
Hey guys, unakumbuka OMOSH? OMOSH aliendanga wapi? You guys mniambie kule OMOSH alienda. Alikuwa anatuchangamsha pale Tahidi High. OMOSH majina yake sahihi ni Joseph Kinuthia. Sasa OMOSH ni jina ya acting. Hiyo ndio alikuja kujulikana nayo sana. Hadi wasai watu humuita tu OMOSH. OMOSH ni msee mmoja, karakta yake ilikuwanga wow, mwecheche kabisa. Hey, he was so entertaining. Alikuwanga pale ayayayaya, hataki kujua na akina OJ, akina Miss Morgan. Alichekesha sana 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 pale. So guys, OMOSH alikuja, so after hiyo kipindi kusema imeisha hiyo ya Tahidi High iliishanga. Manze mambo ikaanza kuwa we inaenda sasa wewe vibaya vibaya. So OMOSH si akaanza kuingilia stori za manini, mapombe, manini. Akakuwa yani ile tu frustrated. Si unajua? By the way, unajua saa zingine kuna unaweza onekana mahali lakini kumbe hata we tu una shine lakini uko tu na fame but hauna any. So OMOSH ni kama nizo stories zilikuwa zinampeleka sana mbio. Ako na family, ako na watoto, hana kitu ataweza wapatia watoto. So unaona sasa akishikana tu akiingia tu kwa pombe, pombe ni kama ndio hiyo inamcomfort, kumbe ni kumharibu inamharibu. Manze, this guy amepitia mambo magumu sana. Amepitia mambo magumu sana. Na hebu nisiendelee sana nikwambie. Unaona nini? Unaona hii mother in law? Unaweza kumbuka mother in law? Mother in law ule alikuanga anaitwa Alison, huyo ni sister ya nani? Ni sister ya OMOSH. Real sister, big sister. Yeye hata ndiye alimuintroduce kwa stories za acting. Although alikuanga na hataki kuingia kwanza, but she's the one who introduced him. So yeye akakuja kukubali mwisho mwisho, kwa sababu nakumbuka Alison tulikuanga tunamwatch kitambo, nakumbuka vipindi za KBC. So now guys, tuendelee na stories za OMOSH. OMOSH amekuwa tu ameteseka sana, amechangishiwa, ameingia hadi amekuja hadi TikTok kama vile umeona hapo tukianza, walikuwa live na Nyako akimuuliza stories za do, kwani pesa zilienda wapi? We pesa zinaishanga. Si alisema pesa huanga zina colors. Pesa matumizi ni mob, but at least thank God alinunua ploti na akajaribu kurecover. Amejaribu sana, watu wao wamejaribu kumsaidia, imeshindikana. Amejaribu rehab ikamshinda. Some say tunashukuru sana kwa sababu at least sasa saa hii OMOSH ako sawa. OMOSH akajua sasa.
By the way, for those guys that don't know, the reason as to why we are even introducing OMOSH on TikTok is because he quit alcohol.
Yeah.
And it's been 1 year, 1 month now.
Yes.
And this is something that he has been battling for the longest time.
Yes.
But since it's been now 1 year, 1 month.
1 year, 1 month.
Tangu, actually 2 months.
2 months.
Tangu mwezi wa 9 last year.
Yes.
So.
Nilimlilia, nikamlilia, nikamwambia, angalia Mungu, nimejaribu. Nimejaribu watu wa nyumbani kwetu, dada zangu wamejaribu, nimejaribu kupatiwa mpaka counselors, nimejaribu marafiki kadhaa wakanisaidia, nimejaribu mpaka hata wachungaji waniombee, nimejaribu lakini wote nimeshindwa.
Nimejaribu kila njia.
Lakini mimi Mungu najua wewe huwezi shindwa. Nilimlilia na nililia, nililia,
Napenda hiyo. Unasema nilijua Mungu wewe hauwezi shindwa.
hawezi shindwa.
Na kabisa Mungu hashindwi.
Imani yangu ilikuwa hauwezi shindwa. Yeah. Hapo hapo nikapata ushuhuda na nikajua tulikuwa na meeting na yeye.
Yaani wewe ulikutana watu, uliambia Mungu nimekuita mkutano.
Hapo mimi na wewe.
Ni mimi na wewe sasa.
Na hapa ninajua hauwezi shindwa, si hapa.
Kama si hapa si hapa. Oh my goodness.
Na ni leo na ni saa hii.
Na ni sahihi. Na kitu kikafanyika.
Na kikafanyika.
Na hiyo my God, my goodness.
Yes.
Watu sikia. Kile ambacho Mungu hawezi basi akiexist.
Hakiko.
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 Kama hakiwezi, hakiko.
Hakiko.
Huyu alijaribu rehab. Alijaribu mafamilia, counseling, kila kitu, but God.
Yes.
But God.
Yes.
Unasemaje kuhusu Mungu? Mungu yani tuseme nini?
Mungu wa ajabu. Mungu ni wa ajabu, sijui. Na mimi tangu hapa nikashindwa. Mimi unashindwa kitu kinakusumbua kivipi na kuna Mungu? Weka tu imani kwa Mungu. Na Mungu aone roho yako una imani na yeye, anabadilisha. Anafika na anashuka. Mimi tangu siku hiyo, mimi chochote kinakipata mimi humlilia yeye. Na nina Nikimlilia yeye, yeye hushuka.
Sasa unaona ina confirm neno ambalo Mungu aliuliza Sara, is there anything too hard for God?
Nothing.
Ha, cha, cha, cha. Is there anything too hard for God? Ikiwa huyu alitoka hapo, is there anything too hard for God? Be encouraged, mwanaligi. Simama, ita Mungu. Wacha kusema niombee, niombee, niombee. Alienda akajiombea, akaita Mungu mkutano.
Kabisa.
Mambo ya niombee, niombee. Ita pia Mungu mkutano. Inawezekana.
Kabisa.
OMOSH, asante. Umeni encourage sana. God bless you.
Thank you so much.